Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Mama, mahakama imetukabidhi kila kitu kwenye ile kampuni na kila kitu ambacho ile kampuni ilikuwa inamiliki.
Kama basi ukipita kwa Cleopatra nisalimie.
Haya, basi haina shida.
Ndio maana upumbavu wako, ndio maana umerudi hapa kijijini, umerudi hapa.
Sasa kwangu. Kwa nataka kusema kama nimetumbuliwa. Kwa nimetumbuliwa.
Wafikiri mimi sijui. Wewe Chimbwanga. Chimbwanga. Wewe. Chimbo unanitia aibu rafiki yangu. Mambo gani unafanya ama mambo ya kufanya mtoto mdogo?
Fanyaje?
Unajikojolea rafiki yangu. Tunamtia aibu hivi.
Self container choo momo na chumba momo.
Hebu acha mambo ya ajabu bwana. Hebu nyanyuka, nyanyuka bwana. Nyanyuka nenda nyumbani.
Nini? Ah.
Mambo gani ya sasa unaniaibisha namna hii?
Mkojo umetoka hata sijausikia. Chumba na choo, chumba na choo, chumba na choo momo.
Nyanyuka, nyanyuka. Afu unakunywa pombe rafiki yangu. Yaani sisi tunatengeneza pombe tunauza, wewe unakunywa.
Talipa.
Chimbwanga, habari gani unaletea hii?
Talipa.
Eh, baba hata hukubaki mjini.
Talipa. Dai bei gani?
Mimi natengeneza pombe, unajua mimi hela nimetoa wapi kutengeneza nani pombe? Hem, nyanyuka bwana. Nyanyuka. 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 Wewe hujui kumbe. Nyanyuka, nyanyuka.
Basi, basi, suche, suche, suche.
Acha upumbavu bwana huo. Wewe ufikiri mimi pombe nakutengenezea wewe? Mimi nakuamini na kuachia pombe, wateja wakija wauzie, wewe unakunywa. Cheki cheki kujikojolea. Jitu zima rafiki yangu yani. Wewe kujikojolea nani wewe Chimbwanga kujikojolea wewe? Cheki watu wakipita hapa na kuona wewe, mbona nitia aibu ndugu yangu? Eh?
Hata sijui mkojo umetoka saa ngapi.
Nyanyuka. Nyanyuka, haya nenda nenda ongoza njia yuku hii. Wewe mtu mzima sio kufanya haya mambo nani nani Chimbwanga. Unanitia aibu. Nyanyuka bwana, nyanyuka nyanyuka.
Basi niue sasa, niue, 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 niue sasa.
Nyanyuka nyanyuka. Nyanyuka, hebu acha mambo kitoto bwana.
Niue, niue sasa, niue sasa, niue sasa.
Mbona nitia aibu rafiki? Sasa hii pombe ndo nakusaidia nini sasa? Haya inakusaidia nini pombe?
Niue sasa, niue sasa. Nakuitia mwizi. Napiga nduru.
Hebu nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Wewe utakula bakora ndo kunyanyuka. Ujinga. Ah, nyanyuka. Nyanyuka mshenzi wewe.
Inabidi tuwaambie tu kama wao ni ndugu.
Moza, mimi tumeshazungumza lakini, eh? Mimi nilikwambia kwamba subiri, subiri kwanza huyu mtoto ajifungue. Inakuwaje tena?
Nisubiri nini bwana, haiwezekani. Wakati wao ni ndugu, mpaka muda huu hawana taarifa yoyote. Lazima wapate habari kwamba wao ni ndugu, baba mmoja.
Ah.
Eh?
Moza, ina maana umenigeuka.
Nikugeuke nini? Wakati wewe ndio umeyataka haya mambo. Lakini ungekuwa hujayataka isingefikia hivi. Wewe ndio chanzo cha haya mambo yote. Wewe hujitambui.
Mimi nimeyataka vipi? Nimeyataka vipi?
Hujitambui.
Walipokutana mimi nilikuwa nao. Walipokutana mimi nilikuwa nao.
Sasa inabidi tuwaambie tu kwamba wao ni ndugu, inabidi tuwaambie kwamba wao ni ndugu baba mmoja. Mimi nishakwambia lazima tuwaambie wao ni ndugu baba mmoja. Kwa nini wewe hutaki tusiwaambie?
Ah.
Kwa nini hutaki tusiwaambie? Kwa hiyo tunafanyaje?
Ongea mama, endelea kuongea. Ongea, hamna cha kwa hiyo. Nimesikia kila kitu. Sawa? Na ndio maana nimegundua mara nyingi mnakuwa na malumbano malumbano pasio na sababu zozote. Mama, naomba uongee, mimi ni mtu mzima. Naelewa kila kitu. Naomba mniambie mlichokuwa mnazungumza.
Wewe na Sheila ni ndugu.
Mwanangu ni ndugu yako, baba mmoja wewe na Sheila. Mmezaliwa baba mmoja. Carlos. Carlos.
Waulize wazazi wako toka mbini. Ha? Ha?
Mama, kuna nini? Mbona sielewi?
Sheila. Sheila mwanangu. Wewe na Carlos ni ndugu.
Nini mama?
Baba mmoja.
Mwanangu. Mwanangu. Mpeleke hospitali. Mbona sasa?
Twendeni huko mnakulaumiana sasa hivi.
Samahani kidogo. Tulikuwa nauliza wodi ya wazazi iko wapi?
Nenda hivi. Ukiwa pale utakutana na receptionist utamtajia jina lako afu atakwambia.
Sawa sawa, asante.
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 Haya.
Ndio habari?
Salama baba, vipi?
Nzuri kabisa.
Sasa
Habari ya mgonjwa? Dokta, habari ya mgonjwa?
vipi Carlos?
Carlos hapatikani kwenye simu, lakini atakuja tu.
Mgonjwa anaendelea vizuri, lakini mtoto kwa bahati mbaya amefariki. Pole sana baba. Yaani baba, huwezi amini, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu madaktari. Tumejitahidi sana, lakini bahati mbaya ndio hivyo. Nakuomba babangu, unapoenda kule wodini kwenda kuonana na Sheila, sawa, jitahidi usimpe stress, usiongee maneno mengi kwa sababu afya yake kidogo bado sio nzuri.
Sawa dokta, nimekuelewa. Habari?
Salama, karibuni.
Asante sana. Habari za kazi?
Salama.
Samahani kidogo, tulikuwa naulizia Sheila Carlos amelazwa wapi?
Oh, Sheila. Mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Haya, asante.
Karibuni.
Usisogee, sogee, usisogee. Pole mama.
Baba, mimi yuko wapi?
Okay, tulia basi.
Wa kike wa kiume?
Mwanangu, tulia basi.
Itakuwa Carlos. Mbona nijibu?
Mwanangu, kwanza nashukuru sana. Uwe mzima.
Mtoto wangu.
Madokta wamejitahidi sana mwanangu kwa kuokoa maisha yako, lakini kwa bahati mbaya mtoto amefariki.
Baba mwanangu. Baba mwanangu, baba.
Tulia basi, tulia, tulia,
Baba mwanangu wapi?
tulia mwanangu.
Mwanangu. Mwanangu yuko wapi? Mtoto wangu baba, nipatie mtoto wangu.
Basi shemeji, basi
Nipatie mtoto wangu baba.
usilie mwanangu,
Nipatie mtoto wangu.
usilie mwanangu.
Mbona umechoka? Utaweza kuendesha gari kweli?
Naomba bia.
Carlos, inatosha, kapumzike bwana.
Nipe bia. Mpe bia huyo mbili na mimi nipe bia. Alafu nipe bia yangu. Maisha haya. Yaani unajikuta wewe unaweza kufa hivi. Yaani kwa nini? Kwa nini unanifanyia mimi kama boya tu? Ina maana mimi pale nalisha watu, kumbe wananificha tu, wananizunguka nyuma nyuma. Ina maana mimi mke wangu wewe ndo amekuwa ndugu yangu. Hivi inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Yaani unajua kuna vitu kama mzunguko mzunguko hivi. Hii bili yangu ya?
Yako.
Bado bili ndogo hii. Mbona ndogo? Au umeniongezea bili wewe?
Carlos, ni vyema ukapumzika
Ah,
hata kidogo, akili ya kuendesha gari.
kuna kitu kinaniuma sana hujui. Nikinywa pombe hivi kidogo naona akili yangu inakaa sawa. Eti mimi na Sheila ndugu. Ndugu kivipi kwanza? Yaani kivipi yani? Mimi sielewi kivipi. Wewe ushawahi kuwa na wewe na mke wako mkawa ndugu?
Hai.
Sasa yule mtoto ataitwa nani?
Hai.
Unajua kuna wakati mwingine mtu unaona bora ufe. Uchukue sumu au uchukue bunduki, unaua watu wote, alafu na wewe unajipiga moja tu, piga hapa inatokea huku.
Maamuzi Carlos.
Acha ninywe pombe, nikishahisi niko safi nitatafuta pa kwenda.
Bado.
Bado shilingi ngapi?
2500.
Bado
2500.
au malizia na hii au acha nitaondoka nayo, nitaenda kunywa huko.
Naye kwenye gari.
Thank you.
Changes.
Change.
Carlos. Carlos.
Eh.
Ah, mzee, nenda nyumbani bwana. Sasa hivi unaona umechoka sana. Hizo stress bwana zinaweza kukuua hiyo. Hebu washa gari, zima wiper, washa gari, nenda nyumbani.
Ah. Kuna mvua?
Taratibu mpaka unafika.
Kuna mvua?
Hamna mvua. Umewasha wiper na taa. Washa gari.
Meneja.
Nenda taratibu eh.
Haina shida, haina tabu, nafika.
Aya, ufike, nitakupigia simu ndugu yangu.
Haina tatizo. Nafika bila wasiwasi.
Okay. Hodi. Wenyewe hodi. Mama. Mbona piga hodi hivyo mama unisikii?
Karibu.
Eh?
Mawazo tena mwanangu, na utu uzima na maradhi haya basi na marahaba.
Shikamoo mama.
Ujambo?
Sijambo mama, za kwako?
Nzuri
Mbona mawazo hivi nimeita kweli tangu kule mamangu.
mwanangu, yaache tu.
Shida nini?
Wewe acha tu.
Mama niambie basi, mimi sio mwanao mama, usiponiambia mimi utamwambia nani?
Yaani mwanangu, kakako hapa amekasirika, haniulizi, hanijulii hali, hanitambui mimi. Yeye kununa kununa toka siku hiyo mpaka leo, na simu yake haipatikani. Yani hapa sijui nifanye nini.
Nani Carlos?
Carlos huyo huyo.
Kwani kimetokea nini?
Yaani yeye kugundua tu kama Sheila na yeye ni ndugu, basi tabu tu.
Mama umesemaje?
Kaka yako Carlos na Sheila ni ndugu, baba mmoja.
Kwa hiyo Sheila dadangu.
Hapana, Carlos na Sheila ni baba mmoja. Wewe sio ndugu yako. Wewe na Carlos ni mama mmoja ambaye nimewazaa mimi.
Mama, hii familia yenu, hii familia mama, hii familia yenu vipi mama? Mama wewe hukujijua hilo?
Mwanangu, dunia tu hii.
Kwa hiyo Carlos yuko wapi?
Sijui, yani hata simu yake siipati toka siku ya agundue mpaka leo, yani hatujui kwa. Yani amekasirika moja kwa moja.
Basi ngoja mimi nitamtafuta. Kuna marafiki zake fulani fulani, ngoja mimi nitamtafuta. Kila marafiki zake nitapita nyumba baada ya nyumba. Ngoja mimi nitamtafuta.
Jitahidi mwanangu.
Haya mama, wewe niachie mimi nitamtafuta.
Haya.
Niachie mimi.
Why mimi?
Usilie mpenzi wangu. Usilie.
Natamani hata nisiishi.
Pole sana, pole, pole. Pole.
Sheila ni ndugu yangu.
Baba mmoja.
Please. Usilie. Usilie mpenzi wangu. Kuna kitu nataka nikwambie. Carlos. Usilie basi afu nikwambie nachotaka kukwambia. Basi machozi. Nataka nikwambie kitu kizuri.
Tamani hata siishi.
Carlos, hupaswi kusema hivyo. Hupaswi kusema hivyo.
Mengi yananiuma sijui.
Niangalie Carlos. Carlos, naomba niangalie. Mpenzi wangu. Naomba niangalie. Niangalie. Niangalie machoni. Niangalie. Acha kulia. Kuna tumaini jipya mpenzi wangu. Na habari njema juu yako. Nikwambie. Nikwambie. Sasa nikwambie niangalie. Shusha hasira, shusha mawazo, niangalie afu nikwambie kitu nachotaka kukwambia.
Kwanza sikiliza.
Wewe kwanza kunitukana mimi?
Ah, mimi nimekutukana.
Unaambia mimi hapa mtoto laini?
Wewe laini.
Mamangu, nakuheshimu, nakupenda, nakuelewa. Lakini naomba ninapokuambia basi unisikilize.
Natarajia kuitwa baba hivi karibuni Carlos.
Niache tu mama, kwa sababu ni siko sawa na kichwa changu hakipo sawa kabisa. Mimba imeharibika mke wangu.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.